Petrol stations hate these cars. What cars am I talking about? Hybrid cars. So in front of me hapa kuna Nissan e-Power, you know? So e-Power, Toyota hybrid. This video will be about cars that ziko na hybrid system. Without much say, si tuangalie hizi hybrid cars. Any hybrid car that iko hapa kwa Jamhuri Car Bazaar nitakuwa nazicover. Na one thing about hybrid cars, one secret, ninaweza ita secret, pick the low mileage hybrid car. That is the secret, you know? So usiende ati gari iko 200 ama 5, 300. No, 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 hapana. Enda kwa ile low mileage. Hata ukipata 60K mileage, that is good. Ama ukipata 80 ama 100 iko sawa juu it will give you more time to use. So without much say, si tuanze hii video. We start off with this Nissan Note e-Power. So watu wengi hawajui e-Power huwa inamaanisha nini. So e-Power. So what it means from the other, hii ni hybrid cars, you know, hii ni hybrid car. So engine ya hii gari huwa ina act as a generator ya kucharge battery. So sio ati zinasaidiana na engine na battery. No, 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 no. Engine ina charge battery, battery ina propel the tires, you know, the motor, and then motor ndio ina propel the tires. Mmenielewa? So tunaanza na hii white e-Power, Nissan Note. So first thing you'll notice ni hizi parking sensor na fog lights. Very nice. Then hii inakuwa na blue line hapa. The normal one hainanga hii blue, so you will know hiyo ni not hybrid, and then this one is hybrid. So hii ni ile highly spec'd, you know, inakuja na alloy rims, inakuja na 360 camera view, ndio hii. What that means ni hii side iko na camera, the other side has a camera, nyuma iko na camera na mbele iko na camera. So you'll able to view the car 360. So it's a new car, it's a foreign used car. Unaiona venye iko. Haya. So highly spec'd. So hii ni semi leather, ni inakuja na leather na fabric. Unaona venye iko? A lot of space as you can see hapo hivi. A lot of space. Wacha tuende on the driver side tuone more and more features. So inakaa hivi mbele. Inakuja na bucket seats and then iko na screen hapo, and then ndio hii shifter yako. So unaona sio ile normal, yeah. So that is the difference, notable difference. And then hii ni digital rear mirror view, and then iko na eyesight, ndio hii hapa. Hiyo eyesight ni ile camera system where inamulika mbele, ikinotice inaenda kugonga something, it will help you brake. Unanielewa? Usigonge hiyo kitu. Haya, that is ukiengage. If you don't engage it, we shauri yako, we na Mungu wako. So inakuja na lane assist, just in case uende kutoka kwa nini na uja indicate, it will warn you. Traction control, inakata a lot of spinning, you know. So all these are a safety feature. So hii gari it's safe. Inakuja na cruise control, inakuja na infotainment control. Sasa pale una reduce volume, unafanya nini, unafinya next and such stuff. So hii gari iko sawa sana, ni hybrid, unaona, so it saves you a lot of money, unaona, a lot of fuel. Yes, ni aje? Haya, ndizo hizi details. 2018 model, price 1.35. So lakini hiyo I was expecting that Nissan Note medalist, yeah, because it is highly spec'd. Unaona kama hii iko na viti za leather. No, so if you're interested in this car, hii ni 1200 cc. If you're interested in this car, unaona hata ile lip, unaona, very nice. So if you're interested in this car, call me. And by the way ni 1200 cc, unaona, na ni e-power, so it saves you a lot. So wacha tuende kwa hii Nissan nyingine, yeah. So hii ni green fulani hivi, eh? Watu wa makala niambieni hii ni green gani hii, juu Green yellow hivi kwa umbali. So andika hapo chini kwa comment section what color this is. So inakuja na 4 parking sensors on the rear, unaona? Then ni e-power bado. So in this video tunaangalia ma hybrid. Nikitoka hapo naenda hii Fielder. Unaona hii hapa? Naenda kwa hiyo Fielder. Any hybrid that iko hapa Car Bazaar. Acha tuanze hapa na back left. So hii huwezi compare na hii. Hii inakuja na fabric seats. Unaona? Space ni the same, you know? Boot space ni the same, but hii unakuta ni highly spec'd. Wacha tuende on the driver side tuone if features ni kama the same. Unaona? So it has ile eyesight and then lane assist na traction control. Yeah, and then iko na bucket seats na fabric, shift and the same, pale mbele and the same, rear digital rear view mirror the same, parking nini itwaje, eyesight and the same. So but nimeona hata hii iko na alloy rims. So difference I think ni viti. Yeah. So wacha tuangalie details, and this one is a bit cheap, lakini hii haina fog lights kama hii, you know. Yeah. So wacha tuangalie details. Ndio hii 1200 cc hybrid, So ni ya 2019, unaona. So if you're interested, call the number on the screen na hii gari utapata. Na by the way iko na 360 camera view, this side camera. Yeah, so if you're interested, call the number on the screen na hii gari utapata. Very new, ni foreign used. So hapa tuko na Toyota Fielder KDA. It has been locally used, you know, hata ukiangalia huku ime crack crack. So yeah, so it has been locally used hybrid. So yes, fiti sana. Asante sana.
Salimie please YouTube yako.
Fiti sana. Niko fiti kabisa. Asante. So that's one of my subscribers ameniona hapa Jamhuri Car Bazaar. So subscribe by the if you are new to my channel, na tukipatana Jamhuri we nigote, si ndio? Haya, inakuja na newer tires as you can see. Unaona, na alloy rims. Very nice. Acha tuone ndani inakaa aje. So inakuja na fabric seats. Fabric seats, na ni ile, sio ile hard fabric. Inakuja na big legroom as you can see. Yeah. Haina hump. So this is a front wheel drive. Unaona? So one advantage ya hybrid. Aya, by the way, this is a hybrid na iko 132,000 kilometers. Unaiona? Very nice. Ndio hii shifter yake iko hapa chini na ni very stylish, unaona? Na hii ina screen, so ni ka radio kako hapo. So I'll be looking at the price right now. So one thing about hybrid, huwa inakusave fuel a lot, unaona? So unakuta the normal one, tuseme per liter inakutake like almost 18, the normal without hybrid inakutake like 18 kilometers, but this one unakuta inakutake more, unakuta hata 25 kilometers per liter, unaona? So price ni 1.25, price ni 1.25. Yeah, wacha tu niwaonyeshe details. Unaona, ndizo hizi details. 1500 cc hybrid, year of manufacture 2013. Yeah, so if you're interested in this car, call the number on the screen na hii gari utapata. Haya, hapa tuko na Camry. Hata hii Camry, it's a sedan, ni hybrid, unaona? Red in color. Wacha tuone ndani. On the out inakaa hivi. Unaona? Camry hybrid, Synergy drive. Wacha tuanze na hapa nyuma. Kwani hii gari bana inakaa Mercedes bana. Inakuja na perforated leather seats. Inakuja na AC hapo nyuma. By the way, hii ni ligi moja na kina Crown. Hiyo naweza sema. Unaona? So haya, inakuja na iko na push to start. Inakuja na cruise control.
Inakuja na cruise control, ndio hii hapa chini, hii yenye umeambiwa press. Inakuja ya steering controls, you can pick calls, yeah, you can call somebody. Haya, inakuja na infotainment controls, ndio hiyo shifter yako hapo ni automatic, iko na screen. It has a lot of things, eh? Bucket seats, na hii ni ile kubwa, any size can fit, na inakuja pia na karungu for security. So ndani inakaa hivi, ni gari very clean. By the way, hii hata mileage I can predict iko low, unaijua tu na interior. Hebu nisaidie kifunguni. Haya, wacha tuone mileage. Mileage ni 136, unaona? So utajua tu gari mileage yake iko chini na interior. Ukiona haijatumika sana nini, tukiangalia huku unaona very clean. So this is a buy. Hii nimezima. Thank you. So hii gari iko so clean. I don't know what you're waiting for. This is a buy, buy and drive. Ndizo hizi details. Ndizo hizi details. This is a 2500 cc, na by the way usisahau ni hybrid, usiseme inakunywa kama Mark X, unaona? So mileage yake ni 136. Me by the way, I like people who display mileage hapa, unaona? And then price ni 1.3. Hey. Alafu year of manufacture ni 2013. Si heri uchukue kitu kama hii, kitu premium, unaona? So it's a very good car, consider it. Na yeah, KDA sio ati gari imekaa, you know? Yeah. Haya, hapa we have another EV car. Eh? Hii utasema ni plug in EV. So I think let me be accurate. So this has two sides. Ukiweza angalia hapa, this is on the right side, na ukiangalia hii ni kubwa, and then ukuja on the left angalie haka ni kadogo. So this side inawekwa gas, gasoline, unaona? You can either use a engine or electricity. So this is where you can charge your batteries. So this has two driving options. There is EV and there is gasoline. So this is a Mitsubishi Outlander, if I'm not wrong. Yeah, Mitsubishi Outlander KDM, slightly used. So inakuja na 4 parking sensors on the rear, kuja na spoiler with a brake light, yeah, alloy rims standard, yeah, very nice. Na sijui kama details zimewekwa. I don't think, oh, nimeona tu namba, so hajaweka price. So hata just in case you need this car, hajaweka price, hajaweka nini, ndio hii namba. We mpigie muulize, hey, vipi hiyo unauza aje? Yeah, and so wacha tuende kwa zingine. So hapa tuko na e-Power ya red, red in color. So inakuja na 4 parking sensors on the rear. And then sijui kama imefunguliwa, it is closed. So mbele inakaa hivi, inakaa tu kama then hizi e-Power zingine, unaona? So ndizo hizi details. Just in case you are interested, ndizo hizi details. Price ni 1.28, you'll get this car. Inakuja na parking sensors on the front na inakuja na hii blue line. This is a foreign used car, unaona? Tires ziko sawa, yeah. So yeah, consider this one. So hapa we have Axio na hii ni sedan. So hii ni hybrid. So it's a good car, KDM, slightly used. Unaona hybrid synergy na, lakini naona hapa nini ya nyuma imefanyiwa 1-2, unaona ni kama ilikuwa imeguzwa. So acha tuone ndani, very clean and very new new, naiona very nice. Hii gari haina mambo mingi.
Even the locking of these doors unaisikia tu ni smooth, unaona. Mileage yake ni 106,000 kilometers. It is making sense. Maybe aliipata ikiwa chini. Yeah, in terms of mileage. Kuna manual handbrake, ni automatic transmission. Very good, very very good, na inakuja na screen hapo. 106,000. Yeah, iko sawa. So year of manufacture 2016, ni 1500 cc na ni hybrid. So price ni 1.4 negotiable. So yeah, very good tires in good condition. Wacha niwaonyeshe. Tires ziko in good condition, rims za mabati na hii juu ya plastic. So body iko sawa, lakini hapa nini imefanyika? Dan, Dan, hapa nini imefanyika bwana?
Hapo unapata hii ni alitoa, yeah.
Hii ni side mirror aliitoa akaweka. Oh,
Ile hapo ilikuwa ni side mirror alitoa.
akaweka hapa juu ya blind spot.
Blind spot.
Yeah. So yeah, ile plastiki hapa pia haina.
Yaani ile plastic, kuna plastic kuanga hapo.
So oh, pia hiyo side iko hivyo. Oh, hii plastic ndio hii side imetoka. Unaona? Haya, hii imetoka, hii imetoka. Sio ati ameng'oa side mirror. So those are the things to look for, and then you'll negotiate with those things. Yeah. Hii ni mambo ya Nairobi.
Unaona hapo pia.
Kitu kama hii. Kitu kama hii.
Ni ya Kanairo.
Hii ni mambo ya Kanairo by the way. Kanairo, unaona Kanairo? Hata hizi caps, wheel, hizi rims caps.
Eh,
Hizi huwa zinaenda sana.
mpaka hiyo usipoifunga hii.
Hata ukifunga.
Unless
So mimi my best preferred ni alloy.
alloy rims. Alloy rims hakuna mtu ataiba.
Hakuna.
But hizi tire covers.
Hizi caps huwa zinaenda sana. So sio ati ukose kununua gari juu ya vitu kaa hizo. Unaweza jibadilishia. So hapa tuko na Nissan Note. Hii sio ipo, ni normal tu, ni normal. But it looks so good. Ukiweza angalia hizi tire zime protrude nje kidogo tu, unaona? So it's a good car. Inakuja na parking sensor, ni blue in color, ni KDR. So I think it's slightly used ama ilikuwa imekwama kwa showroom. So wacha tuone ndani. Mileage yake ni 77,000 kilometers as you can see on your screen. And then it has everything. Iko na digital rear view mirror, iko na inaitwaje dash cam, and then iko na eyesight, this one. So you engage it, iki notice unaenda kugonga kitu inakusaidia kushika brake. It has lane assist, traction control to prevent it from spinning. Iko na steering controls, yeah, ya infotainment controls. Ni automatic. It's so good. And then one thing I'll give it to Nissan Note ni space. It has a lot of space. Look at that legroom. Acha niwaonyeshe. Unaona hiyo legroom? We! Nissan Note nimeiwainamishia. It has a lot of legroom. So niwaonyeshe other things. Mbele inakaa hivi. Unaona? Very good KDR. So ndio ile dash cam inamulika tu mbele. And then another thing nime notice, inakuja na 360 camera view. Ndio hii kamera moja hapa, and then the other side has a camera. Nyuma iko na kamera na mbele iko na kamera. So you are able to view a car 360. Unaona? So this car is going for 1040. Ndizo hizi 1040. It's a 2017 model. I think hii sio ati imetumika slightly, no, ilikwama kwa showroom. Unaona? So call the number on the screen na hii gari utaipata 1040. Unajua hizi gari zinapanda sana. Kupata Nissan Note na 1040 is a thing of the past, because as from 1st July hizi zitaenda mpaka 1.4.
So that hiyo ni kama tu offer unapewa, yeah? So consider that. How much does a Honda Fit cost at Jamhuri Car Bazaar? So hapa tuko na Honda Fit, ni navy blue, inakaa black but sio black. Ukiangalia closely sio black. Tires ziko in which condition? Ziko sawa, they will serve you. And then nyuma inakaa hivyo, inakuja reverse camera. Very good, very good alloy rims. Yeah. So ndani ni fabric. And here are details about the car. Yeah. 1.55 is the price, 1500 cc, and year of manufacture 2018. So call and you'll get this unit. Hapa we have another Nissan Note. Hii ni e-Power. Sijui kama ni e-Power juu sioni blue line hapa mbele. Unaona? But pale imeonyesha emblem ya e-Power. Unaona? Very nice, orange in color. Inakuja na alloy rims. Very nice, very nice. Parking sensors huko nyuma. Wow. Very nice, very very nice. This is a foreign used. Hii ina mambo mingi. Unaona? And then imefungwa. So here are details about the car. 1200 cc, year of manufacture 1 year of manufacture 2017, 1.15. Hey, I think it's pricey if you compare it to that KDR, but hii ni e-Power. I think it is making sense, si ndio? I think it's making sense juu mingi ziko 1.2. So iko sawa wewe, iko sawa, iko sawa bwana. 1.15 hii ni deal. So call the number on the screen if you need this e-Power. Unaona? So hybrids ni gari poa in terms of saving. Unaona? You save a lot, you end up saving a lot. So but high mileage cars zenye ni hybrid zita kucost more because they will need newer batteries, because hizi batteries zinakuwa capped at, wanasema 10 years, or 7 years, but unakuta hizi magari zimetumika Japan like 7 years, inakuja huku inatumika tena, unakuta haijaibadilishwa batteries in like 15 years, haijaibadilishwa batteries. So unakuta sio ati gari itakataa kuenda, but utakuta fuel consumption imeenda juu. Yeah, so hybrid cars are good, but low mileage hybrids ndio ikupe service. Let's say umepata gari na 50,000 kilometers, so unaona itakupea service kabla ifike 300,000. Hata 10 years umetumia hiyo gari vizuri, haujakostika sana. So that's the difference ya gasoline na hybrid. This will save you a lot, a lot of money. So ikielekea kufika 300 unauza, yeah? And then you buy another hybrid. So kuna watu wanajua hybrid na huwezi waambia kitu about hybrid. So although sijapata hybrids mingi, and then maybe subscribe, I'll keep bringing you more and more. Watu walikuwa nadhani I hate hybrid nini, we are going green, like it or not. Hata EV cars zinakuja kwa wingi, so it's better you embrace that, si ndio? Without much say, mkuwe na wakati mwema. See you on the next video. Mubarikiwe sana na mununue hizi magari, eh? Mununue magari, mbarikiwe, mununue magari, si ndio? That's it guys, see you on the next one. Peace. This is why Olive Cosmetic Naivasha is the best. From unlimited beauty and cosmetic products, quality products, affordable prices, and good customer care service.
Don't miss out. Visit us today for fantastic discounts on a wide range of cosmetic and beauty products for both men and women. For inquiries or to place an order, call us today. We are located at Laxa Towers next to Naivas Kubwa. Welcome.